Kuna hizi ofa za bando ambayo mitandao mbalimbali huwa inatoa kwa watumiaji wake. Hapa nazungumzia ofa za bando kama vile MBs, dakika na SMS, lakini leo tunadili sana main point hapo nakuja kudili na bundles, lakini pia unaweza kupata ofa nyingine pia nje na kupata bando tu peke yake. Sasa leo nadili na mitandao minne, unaweza kupataje ofa hizi hapa? Hapa tunazungumzia unaweza kupewa GB kadhaa kwa kuwa consistent. Sasa unaweza ukawa hizi ofa unazifahamu, lakini kwa yule ambao unazifahamu lakini unajua mitandao michache au nakuletea mitandao minne ya hapa Tanzania. Sasa kwamba unapataje ofa hizo na inakuwa vipi mpaka unaweza ukapata ofa hizo? Kwanza inatakiwa ujue kwamba ofa hizi hapa huwa mara nyingi sio lazima kwamba kila mtu atapata, no. Ni kwamba unaweza ukapata lakini pia unaweza usipate. Lakini issue ambayo huwa inadili sana kwenye mitandao, baadhi ya mitandao inayotoa ofa hizi hapo kwa users wake ni kwamba wanadili na email ya simu husika. Kama email ya simu haikusupport wewe kupata ofa hiyo, inamaanisha itakuwa ni vigumu sana wewe wakupe ofa hiyo. Ofa hizi hapo wanazitoa pale ambapo mtu anakuwa na email sahihi na inakuwa line iko sehemu sahihi kupata ofa hizo, line yake ya simu. Sasa watu wengi wamekuwa wakizitumia kwa namna ambavyo ni bila kuambia watu wengine, lakini katika Vinemax hii sehemu yako sahihi ambapo mambo kama haya nahakikisha kwamba nakupatia, na ni taarifa ya muda mrefu kidogo, lakini nimeona tu leo kwamba niitoe kwa sababu inawezekana kuna ambao hawaifahamu, lakini kuna ambao wanafahamu lakini hawaifahamu zaidi na zaidi kiundani zaidi. Lakini hapa nakuchimbia zaidi kiundani kila ofa kwenye hii hapa mitandao minne ambayo nakuja kuzungumzia leo. Mimi naitwa Vinemax na hii hapa ni Vinemax TV. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel hii hapa, hakikisha kwamba umesubscribe na umewasha alama ya kengele, itakusaidia pale ambapo tunakuwa tunapost video yote mpya, utakuwa ni mtu wa kwanza kutizama. Lakini kama video hiyo umeipenda, gonga like, share, lakini tuandikie comment kwamba unataka uko excited kwenye kitu gani nje na video hii hapa. Mitandao ambayo nakuja kuzungumzia hapa, kuna mtandao kama Vodacom, kuna Tigo ambao ni Yas sasa hivi, lakini kuna Halotel na Airtel. Sasa nakupa ofa katika mitandao yote minne, unaweza kupata GB kadhaa, zote ni zaidi ya GB. Nazungumzia hapa zaidi ya GB kwa kila mtandao. Sasa unafanya nini? Kwanza tuanze na mtandao wa Tigo ama Yas. Katika mtandao wa Yas ni kwamba kuna kodi ambayo inatakiwa uitumie message au uitumie SMS. Sasa unaweza ukatuma, kuna kodi, kuna hizo SMS ndo naziita au tunaziita kodi, kwa sababu ukiikosea tu inakwambia kwamba ujumbe, yani kitu ambacho umekituma akiendani na kile ambacho kinatakiwa kitumwe. Ni ujumbe tu wa aina moja ambao unatakiwa utume katika namba hiyo hapo, yani kama SMS unaituma. Sasa kitu cha kwanza ni kwamba utaingia katika simu yako, then sehemu ya kupiga pale kwenye ukurasa utaandika, kwenye sehemu ya kupiga utaandika namba 15166, 15166. Ukishaandika 15166 kwenye sehemu ya utaenda kwenye sehemu ya kuiandikia namba hiyo ujumbe. Hii ni kodi tu, agent number ambayo inakuwa iko katika mtandao wa Yas. Sasa 15166 hiyo utaenda kwenye sehemu ya kuitumia ujumbe. Katika sehemu ya kuitumia ujumbe utaandika neno, kuna maneno mawili ambayo unatakiwa uyaandike. Sasa maneno mawili ndio ambayo maneno ambayo nimekwambia hutakiwi kuyakosea kwa sababu ndio yanakuwa kama kodi husika katika mtandao huu hapa. Kwanza ukishaandika maneno inamaanisha kwamba maneno yenyewe kwamba ni ambayo utatakiwa kuandika ni utaandika neno zawadi, utaandika neno no, sio zawadi, utaandika neno bure. Kwa mradhi, I mean kwenye simu yako ya kuandika SMS utaandika neno bure, utaandika neno bure, au unaweza kaandika social bonus au kaandika free. Yote ni maneno, ni kodi ambazo ukizituma zote zinaenda na zinaweza zikaita majibu sawa. Lakini katika namna tu ya kawaida unaweza kaandika tu kwa wepesi tu bure, ambapo kaanza na B kubwa, au kaandika maneno tu yote kwa herufi kubwa, au kaanza na B kubwa then nyingine herufi ndogo, then au vyovyote ambavyo utaandika, lakini uandike neno bure, then bila kuacha nafasi wala kuweka nukta, then una send, unalituma katika hiyo namba ambayo kwenye hiyo kodi 15166. Ukishamaliza pale, hii inatumia muda fulani. Tigo wao hawachukui muda mwingi sana, lakini kama uko kwenye unatumia, unatuma namba, unatuma kodi hizi hapa katika, unatumia simu sahihi ambayo inaendana na email wanazotaka wao, inamaanisha kwamba moja kwa moja unaweza kupata hii ofa. Lakini sio kwamba ni lazima upate ofa na sio kwamba ni lazima ukose hii ofa. Unaweza kupata, lakini unaweza pia sometimes ukakosa, kwa sababu mara nyingi sana tunadili na watu ambao wanakuwa wameitumia line hii hapa ya Tigo ama ya Yas kwa muda mchache tangu wamesajili, tangu wakati wa kwanza kwenda kuitumia line hii hapa. Hii inakuwa ni rahisi kwa wao kupata kwa sababu ndio inakuwa ni vyepesi, kwa sababu hii ni ofa ambayo inakuwa mara nyingi iko provided kwa watu ambao wanatumia Mtandao wa Yas kwa mara ya kwanza pale ambapo wanakuwa, lakini sio kwamba ni lazima tu iwe mpya. Wewe unaweza ukatesti kwa upande wako, then ikikubali unapata GB, unapata sometimes wanatoa GB 4, GB 5.5, wanatoa GB kulingana na ambavyo ofa ya email yako inaweza ikawa iko convincing kwao. Sasa unaweza ukapata ofa hii hapa kwamba GB 5.5 au GB 4 au GB kadhaa the way watakavyokupatia, lakini maelezo ya msingi ni kwamba pale ambapo utakapokuwa unapata hii ofa, hiyo siku ambayo utakuwa umeipata ofa hii, hakikisha kwamba huo huo muda baada ya wewe kupata ofa, maana itachukua muda mchache watakutumia ujumbe. Kama pia itashindikana, wataweza kukutumia ujumbe au sikutumia, lakini ikiwezekana wakakutumia ujumbe kwamba umepata GB kadhaa, GB 4 point ngapi, GB 5 point ngapi. Wakikutumia ujumbe kwamba umepata GB hizo, kitu ambacho unatakiwa ufanye ili hii ofa iwe endelevu, maana hii ofa itakuwa endelevu kwa pale ambapo utahitaji wewe hii ofa iwe endelevu kwako. Pale ambapo utahitaji hii ofa iwe endelevu kwako, inamaanisha kwamba baada ya wewe kupata ofa, pale ambapo utapiga hizi code na then wakakupatia ofa hii, chukua vocha ya shilingi 2000 au weka salio la shilingi 2000 za Kitanzania. Then ukishajaza hizo, ukishaweka hiyo vocha au ukishaweka salio la shilingi 2000 baada ya wewe kupata ofa hii, hiyo tarehe ambayo umepata ofa hii inoti pembeni, kumaanisha kwamba mwezi unaokuja katika tarehe hiyo hiyo ambayo ulipata ofa hiyo, walikupatia ofa hiyo, weka vocha ya kiasi kile kile cha shilingi 2000. Hii itakusaidia pale ambapo wataamini kwamba wewe tayari ni mtu ambaye ni subscriber ambao utakuwa unaitumia Yas katika kufanya vitu vyako kwa uaminifu zaidi. Sasa utakuwa ni mtu wao ambao watakuwa na kutumia ofa. Ofa utakuwa unapewa GB kuanzia katikati ya GB 2 mpaka 6 kwa kila baada ya wiki 2 ukiwa unafanya hivyo. Lakini zingatia kufanya hivyo kwamba unaweka vocha 2000 pale ambapo umepata ofa, lakini pia baada ya kupata ofa mwezi unaokuja tarehe ambao ulipata ofa kwa mara ya kwanza unaweka tena vocha shilingi 2000. Ni swala simple ambalo litakusaidia wewe kuwa unapata, na uifanye iwe ni repetitive way, in a repetitive way kwamba hiyo tarehe kila mwezi unakuwa unaweka kiasi hicho, then utakuwa unapata either ni katikati ya GB 2 mpaka 6. Kwa hiyo unaweza kukupatia GB 3, GB 4, GB 5, GB 6, GB ngapi kulingana ambavyo utakuwa umekuwa consistent kwenye kufanya vile ambavyo nimekuelekeza katika video hii hapa. Lakini hapo tunakuwa tumemaliza. Lakini pale ambapo utakuwa umetumia kwenye Yas hapa kwenye au Tigo, ukiwa umefanya hivyo umetuma maneno hayo lakini ukaona kimya then hujapata ofa, unaweza pia ukarudia mara nyingine tena ukatuma au ukatuma mara mbili mbili. Then ukipata ofa hii pia usiache kucomment kwamba nimepata au nimekosa, imekuaje, ili pengine tunaweza tukajua namna gani. Katika sehemu nyingine sasa tuhamie katika mtandao wa Vodacom. Vodacom wao wanakupatia ofa ya GB kuanzia katikati ya GB 2 mpaka GB 4 kwa ambapo ukiwa unatuma, na penyewe inadili katika kutuma SMS. Unatuma SMS katika namba ambayo ni 15 1 15 300, yani unaandika 15 300. Alafu then utatuma maneno ambayo unatakiwa utume hapo, utatuma maneno zawadi. Utatuma neno zawadi. Utatuma neno zawadi. Ukishatuma neno zawadi inamaanisha kwamba itachukua muda fulani. Wenyewe wanachukua masaa mawili kurespond. Kodi hii hapa inachukua masaa mawili kurespond. Lakini hii ni kama ambavyo nimekwambia katika Yas ni kwamba inatakiwa uzingatie kwamba ule mtandao amba ile email yako wanachozingatia wao ili wakupe ofa ni kwamba ile email yako iendane na vigezo vyao ambavyo wanavitaka wao. Kwa hiyo sometimes unaweza kupata, sometimes unaweza kukosa, lakini vizuri tu ukatesti kwa sababu unaweza kupata. Lakini wakikupatia pia ni jambo zuri, utarudi uniandikia comment kwamba nimepata au sijapata ofa hii hapa, then mambo mengine yataweza kukaa sawa. Lakini kodi ni kwamba 15 300, then utatuma neno zawadi, afu then utasikilizia au utasubiri baada ya masaa mawili, then ofa yako sasa watakurudishia ujumbe. Kama haiwezekani watakwambia kwamba haiwezekani, kama inawezekana watakwambia kwamba watakutumia ujumbe kwamba umepata, hongera, umepata kiasi fulani cha MBs au GBs. Sasa utakuwa ambao ofa hiyo inadumu ndani ya mwezi mzima. Sasa utaitumia ndani ya mwezi mzima. Ni vizuri ukijua, na hapo uko sehemu sahihi kabisa kuweza kujua vitu kama hivi hapa. Na katika mtandao wa Halotel ni kwamba utaratibu hapo unabadilika kidogo, kwamba katika Halotel hapa hatuhusishi kodi kutuma namba katika kutuma ujumbe katika kodi fulani, lakini hapa tunahusisha kupiga USSD kodi. Hapo unapiga USSD kodi ambayo ni nyota 148 nyota 28 alama ya reli.
Kama simu yako iko katika email ambazo wanataka wao, inamaanisha moja kwa moja hiyo kodi itakupeleka katika sehemu ya wewe kupata ofa. Lakini kama simu yako haiko katika email ambao wao wanaitaka katika mifumo yao, inamaanisha moja kwa moja hii kodi itakwambia kwamba watakutumia ujumbe kwamba samahani, kwamba haiwezekani kuunganishwa kwa sababu email yako labda watakupatia sababu kama haiwezekani. Lakini hiyo kodi kama simu yako katika ofa hii inatoa GB nyingi, sometimes wakapata GB hata zaidi hata ya 10, kwa sababu ya baada ya kupiga hii hapa kodi nyota 148 nyota 28 alama ya reli, utapiga katika mtandao wa halotel. Hii katika halotel, hakikisha kwamba unapiga hii hapa kodi katika mtandao wa halotel. Ukipiga hiyo hapo hiyo kodi unaweza kupata, lakini pia ukipata vile vile kama vile nimezungumzia mwanzo kwamba ukipata, rudi hapa tuandikie comment kwamba nimepata au nimekosa, ili tujue. Unaweza ukawashawishi watu wengine pia ili waweze kubelieve kile kitu ambacho tumekuwa tukizungumzia tangu tumeanza video hii hapa. Na sehemu ya mwisho kabisa ni kwamba kwenye upande wa Airtel, Airtel wao wanatoa GB 13 ambazo zote hizi unakuwa unazipata kwa awamu. Yaani GB 13 unakuwa unaipata kwa awamu baada kwamba kila katika kila wiki moja unakuwa unapata GB moja na point kadhaa, au unaweza kupata GB moja. Lakini hizi zinakuwa kwamba GB wiki moja unakupa GB kadhaa, then wiki inayofuata pia wanakupa, inakuwa consistent katika namna hiyo. Lakini GB jumla ambazo wanatoa katika ofa yao hii hapa katika kodi hii hapa ni kwamba wao unapata GB 13 jumla ikijumlisha ukiwa consistent katika wiki zote ambazo wanatoa ofa. Sasa kitu ambacho unatakiwa ufanye ni kwamba utapiga hii hapa ni USSD code kama ilivyo kwenye halotel, ni kwamba utapiga nyota 148 nyota 91, then baada ya pale hivyo utachagua namba 1, activate offer. Ukisha activate offer pale kuna sehemu ya kuskip kama utataka kuskip, kama mambo yasiwe mengi tu utaskip. Then baada ya kuskip pale hivi offer yako utaikuta, then uta activate na mambo yataendelea. Sio kitu kigumu, utapiga tu hiyo kodi, then baada ya pale uta activate offer, then utaskip kinachofuata pale. Maana kuna sehemu pale kabla ya kuskip kuna baada ya kwenye kuskip pale kuna sehemu pia ambayo inakuhitaji wewe uweze kuweka namba ya mwezeshaji wako. Sasa kama namba ya mwezeshaji unayo, utaweka namba ya mwezeshaji ambao katika namba ya mwezeshaji huyo wanaweza kukupa ofa hiyo kwa urahisi. Lakini kama hauna pia unaweza kuskip na ukapata ofa, haina shida yoyote. Lakini pale ambapo utaona kwamba umeweka hiyo sehemu ya kuactivate offer ukaskip, then ikahitajika uweke namba ya mwezeshaji wako na ukawa hauna namba ya mwezeshaji wako, ni kwamba kitu ambacho kinatakiwa ni kwamba mara nyingi pale ambapo wale ambao huwa inashindikana katika pale ambapo wana skip kuweka namba hiyo, huwa inahitajika waweze kuweka namba hiyo ili wapate ofa hiyo. Sasa kama hauna, kama unayo utaweka, lakini kama hauna utatafuta namna ili uweze kuweka na upate ofa hii. Kumbuka kwamba ofa hizi hapa zote nilizozitoa sio kwamba ni lazima upate, na sio kwamba eti lazima kila mtu atapata. No, unaweza ukapata, lakini unaweza ukakosa pia. Lakini vigezo ni vichache tu. Mara nyingi huwa wanatoa kwa watu wapya ambao wanakuwa wanatumia subscribers wapya wanaotumia simu hizo hapo za mitandao ya Airtel, Vodacom, halotel na Tigo. Sasa kama pia ni mtu ambaye kama ni watu wapya, mara nyingi hapa priority inakuwa kubwa, lakini kuna baadhi ya simu actually zinakuwa zinakataa ofa hizi hapa. Zingatia pia simu unaweza kubadilisha pia ukahamishia kwenye simu ambayo inasoma email nyingine, then ukatest kwa mtu mwingine na mambo ukapata GB zako na ofa yako, then mambo yakakaa sawa. Lakini kumbuka kwamba simu moja, email moja inapata ofa hizi hapa mara moja. Once you get it is once you don't repeat to get it. Sasa kama hautapata usije ukawa excited kwa sababu ni kitu ambacho unaweza ukapata na ukakosa. Mimi ndo Vinemax, tukutane katika video nyingine tena. Bye.